Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Rahim tuwezesha kufika hapa kwa wakati na kujadili jambo letu hili. Lakini jambo la pili ni kushukuru sana. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwa kuwa hivi karibuni kuna mabadiliko yalitokea kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mipango ikaondolewa kwenye Wizara ya Fedha na Mipango. Lakini nakushukuru sana wewe na Dr. Samia mlishauriana mkasema kijana wetu huyu aendelee kubakia hapo fedha. Nakushukuru sana. Na nikuahidi kwamba nitaendelea kuchapa kazi kama mlivyonielekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mawili tu madogo ambayo ni makubwa sana. Jambo la kwanza, kwa kupitia maelekezo yako Mheshimiwa Rais pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ule mgawanyo wa fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani government budget support, sasa ni 9% kwa Zanzibar badala ya 4.5%. Mheshimiwa Rais, ulizingatia maelekezo yako, jambo hilo limeanza utekelezaji mara moja. Ni kuahidi Mheshimiwa Rais kwamba Wizara ya Fedha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kusimamia makubaliano hayo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, upo ujenzi wa barabara nyingi mpya za kisasa ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Mlituelekeza tutafute fedha hiyo, tayari Agasti mwaka huu tutapeleka milioni 46 US dollar hapa Zanzibar kwa ujenzi wa barabara hizo. Kama ulivyotuelekeza, tutasimamia hilo zifike kwa wakati na utekelezaji uendelee kama ambavyo mwenyewe Mheshimiwa Rais unatarajia maendeleo hayo. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo lingine ni kushukuru sana na nikupongeze sana na nikwambie Mheshimiwa Rais, chapa kazi, fanya kazi. Sisi huko nyumbani kaskazini tunasema hivi, huko Usemi tunasema mwenda hidimani ndiye mkosa. Mwenda hidimani ndiye mkosa. Manake nini? Wewe unayefanya kazi vizuri kwa ufanisi, basi ndio watu watatoa makosa. Nitoe mfano mmoja tu. Mfano wa kwanza, wanaopenda mpira wanaweza kusema watu wa Simba, Chama alikuwa asitoe pasi, alikuwa pale apige shuti afunge, lakini kwa sababu amefanya kazi nzuri ndio wanakosoa. Na wale wa Yanga ni vivyo hivyo. Lakini hata tunaokwenda masjidi, anaweza khatibu akasema asiye swali Ijumaa, ambaye hakuja Ijumaa basi huyo ni motoni. Lakini mimi nipo na nafanya hivyo. Sasa mwenda hidimani, Mheshimiwa Rais ndiye mkosa. Naomba simama na hilo, usemi wetu huu wa Pemba tuondoke nao. Mwenda hidimani ndiye mkosa, wacha waseme, tuendelee na majukumu letu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa maslahi ya muda. Samahani Mheshimiwa, nimalizie tu. Mheshimiwa Rais, sisi tunasema kwamba tunakuahidi tutaenda kufanya kazi kwa vitendo, kwa mafunzo ambayo umetupatia, kwa sababu ni wa kwanza ambaye una uwezo mkubwa sana wa kutafsiri sera za chama na serikali kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana. Kwa nini nimesema mabalozi Mheshimiwa Rais? Tuliomba kura kipindi hicho Mheshimiwa Rais, tukawaomba mabalozi, walifanya kazi kubwa sana. Tuliimba nyimbo yetu, naomba hapo mlipokaa tumalizie hapo. Nataka ujima balozi, nataka ujima, ujima ntakao si watoto ni watu wazima. Naliona pale buldoza la kata mlima, buldoza mmeliona. Asante.